Ukiwa mtumwa wa madeni, kuna mambo yatakupata na ni mabaya sana. Jambo la kwanza, ukiwa mtumwa wa madeni, heshima yako itashuka. Nchi zinazodaiwa haziheshimiwi. Mataifa yenye madeni makubwa yanasemewa chochote mataifa makubwa anachokitaka, kwa sababu mataifa yanadaiwa, heshima inashuka. Lakini pia baba anayedaiwa haheshimiwi, na heshima ni kitu cha bure. Usiruhusu heshima yako ikashuka. Unajua heshima zetu zipo juu kuliko hisia zetu. Bora ustahimilie deni kuliko ukapata muhadhara, ukapata fedheha. Anaweza akaja mtoto mdogo kana kwamba una uwezo wa kumzaa, akakukwida shingo tena mbele ya watu. Maanake anayedai huwa hadai taratibu. Akija kama hapa utakamkae pembeni, lakini akwambia hapa hapa Sheikh, ombi atusogee, hapa hapa nipe pesa zangu. Na wewe ukamwambia mwanangu, mimi nakuzaa wewe ndiyo, lakini nipe pesa zangu. Kwa hiyo jambo la kwanza, heshima itashuka, heshima yako, na hakuna kitu cha kupigania kama heshima yako. Unajua mtihani wa kushushwa na heshima ni mtihani mbaya, mpaka umesimuliwa ndani ya Qur'an. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu kiradatan khasiin waja'alnaha nakalan lima baina yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, si mnajua wale ambao walifanya uadui siku ya Jumamosi katika watu wa Bani Israili. Waliambiwa siku ya Jumamosi, mwachieni Allah, msivue, msifanye chochote. Wao wakavua. Mwenyezi Mungu alikasirika, faqulna lahum, tukawaambia kunu kiradatan khasiin, kuweni manyani wadhalilifu. Baadhi wanasema walifanywa manyani kweli, lakini baadhi wanasema hawakufanywa manyani, ila kusauni watu kamili walishushiwa heshima zao kwa kupewa sifa za kinyani. Manake nyani waweza ukapita ndo anatoa dhakari yake anajishikashika. Nyani anaweza akabakana mbele ya mwenzie. Sasa mtu ana akili zake timamu, anakuwa na zile tabia za kinyani mbele za watu, alafu watu wakimpita zinakuja akili za kibinadamu, anasikia haya, mimi kweli ndo nimefanya hivi. Kushuka heshima ni mtihani mkubwa sana. Na wewe kwa sababu ya madeni, jambo la kwanza umeshushiwa heshima, ndugu yangu Muislamu. Ndio maana mtu hawezi kupigana. Ukitaka mtu apigane, hebu mdharau mbele ya mke wake. Ukimtukana mtu mbele ya mkewe, hata kama hawezi kupigana atajitutumua, anaogopa kushushiwa heshima. Heshima ni kitu cha bure, utake ustake. Wallahi deni linashusha heshima. Na hapa shauri moyo, umeshashushiwa heshima kwa sababu unadaiwa. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maadui. Wakati mwenye fedha anaongeza idadi ya marafiki, wewe unaongeza idadi ya maadui, kwa sababu hata wale marafiki zako wanaokupenda utawakopa, alafu utawapa ahadi za uongo. Mwisho kabisa watakuchukua, watakutia ndani. Mwisho kabisa watakuja kukutukana mbele za watu. Mwisho kabisa atakuja kukunyang'anya gari yako, atakunyang'anya simu yako, atakuja duka lako la spare, atachukua otoneta kwa nguvu, alafu huna cha kumfanya. Ukitaka spare zako njoo unipe pesa zangu. Sasa wewe ukikaa ukitafakari, kweli huyu ni rafiki yangu ndo anifanyie hivi, automatically ataanza kuwa ni adui yako. Rafiki yangu ndo anipeleke roka, ndo anipeleke ndani kweli. Tena saa nyingine una mkeo anakuambia usiwe na marafiki wa ajabu, unaona alivyokutia aibu leo. Leo ilikuwa ukaswali Ijumaa akakuchukua akakupeleka ndani. Kwa hiyo pia ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maadui. Lakini pia jambo la tatu, Ukiwa mtumwa wa madeni. Jambo la tatu, ukiwa mtumwa wa madeni, ule uhuru wako utapungua, ile freedom yako itapungua. Kuna maeneo utakuwa huwezi kukanyaga, utakuwa shauri moyo huwezi kuja tena, na ndo sehemu za kazi zako. Kwa nini? Kwa sababu shauri moyo maduka yote unadaiwa, kwa hiyo itakuwa ni ngumu wewe kuja hapa. Ukitaka kutumiwa pesa kwenye Tigo Pesa unakataza watu, usitume hapo, ukituma itakatwa, na inakatwa kweli. Uhuru wako utapungua. Yaani kuna baadhi ya maduka nyewe wenyewe mnajua hapa bwana inatakiwa katauti, unafikiria da duka fulani nikienda watanikamata. Yaani shauri moyo kwako pamekuwa pafinyu kwa sababu ya shauri ya madeni. Kwa hiyo freedom yako, uhuru wako utapungua kwa sababu unadaiwa madeni. Lakini jambo la nne, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa unapata aibu, unaishi maisha ya aibu. Utakuwa unamwaibisha mke wako ukija kudaiwa, unaaibisha watoto wako, unajiaibisha mwenyewe. Inawezekana una kanzu na kilemba Ijumaa ya leo, lakini mama ntilie tu anakudai bwabwake wa 200, akakutolea maneno machafu mbele za watu na akakukunja, nipe pesa yangu, ukiondoka huonekani. Kwa hiyo pia madeni ubaya wake, ukiwa nayo utaishi maisha ya aibu. Lakini jambo la tano, wallahi ukiwa na mzigo wa madeni utaongeza idadi ya maradhi mwilini. Sukari itaongezeka, vidonda vya tumbo, presha, kwa sababu utasukumiwa meseji moja itakurusha usingizi. Mtu atakwambia, Sheikh, nimekuona hutaki kunipa pesa yangu, huu mwezi wa ngapi? Nitakachokufanyia huwezi amini. Asubuhi na mapema mimi niko hapo nyumbani kwako na watoto wako, utaona mimi siachiagi Mungu. Ufikiri utalala? Deni lenyewe milioni 100 unazipata wapi usiku huu? Kila unayempigia analia hali, unakuta huna amani. Yaani madeni nikisema mnanielewa kweli kweli, mnanielewa? So ndo maisha ya watu, na mimi nitakupeni njia ili tusiwe na madeni, na inawezekana kuishi bila ya madeni. Usiliwazwe liwazwe kijinga kijinga, shekhe, kwamba madeni serikali yenyewe inadaiwa. We serikali, na kilichokuponza marafiki na formula mbovu ya maisha na ukosefu pia wa imani. Maanake kuna marafiki kama 20 uruhusiwi kuwa nao marafiki. Kuna rafiki ambaye ukiwa naye hata uonekane una akili timamu mbele za watu utaonekana huna akili kwa kuwa na mtu fulani tu. Lakini kuna rafiki ukiwa naye atakutoa nyumbani kwenu utaenda jela. Kuna rafiki ukiwa naye utakuwa ombaomba tu. Kuna rafiki ukiwa naye elimu kwako itakuwa kituo cha polisi. Kuna rafiki ukiwa naye utajuta mpaka unakufa. Katika marafiki yao wote moja tisa, kuna rafiki ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni. Yaani yeye kila ukikaa naye anakuonesha mabenki ya kukopa. Kila ukikaa naye anakuambia sehemu fulani songea pale, kuna fomu za mikopo, usiogope, uoga wako ndo maskini wako. Ndio maana umekopa shekhe, umekopa. Wanawake zamani walikosa hisia ya tendo la ndoa kwa stresi za wanaume. Hivi sasa wanakosa hisia za tendo la ndoa kwa stresi ya vikoba vinawatesa, kausha damu, sakosi, pride, wanadaiwa hatari, wanadaiwa kweli kweli, madeni ya hali ya juu. Na wewe umetiwa janga, umeenda umekopa, na mimi niende Dubai nikachukue spare, watoto wadogo wanakwenda, umeenda kukopa milioni 30, hujawahi kushika hata milioni 1, biashara imefeli, umeriski. Hivi sasa umekuwa mtumwa wa madeni. Usikope Muislamu, hebu kuwa na subira. Mwenyezi Mungu, nitakupa siri ya pesa zilivyo. Hizi pesa hizi zina ignition yake switch, zina urasha switch, zina funguo zake. Mwenyezi Mungu akifungua tu ule mlango wa pesa, kwanza usiogope kujitolea, zinakuja zenyewe. Unaweza ukashika vumbi tu ukapata pesa, lakini Mwenyezi Mungu akizifunga shekhe, hata ufanye nini haziji mpaka wakati wake. Ndio maana sio kwamba msikiti mzima wote wana pesa. Kuna mwingine humu shilingi 100 hana wiki nzima, na mwingine hajui hata anapata pesa vipi. Sasa nikuulize, We mpaka unakopa milioni 10, ulishazungumza na Allah kwamba inshallah nishakufungulia, au unatafuta matatizo? Subira ni kitu kimoja muhimu sana. Angalia hivi sasa umekuwa mtumwa wa madeni, huna amani, huna raha. Kwa hiyo ukiwa una madeni, idadi ya maradhi ni hakika mwilini. Ukiwa na madeni, jambo la tano, utaongeza idadi ya maradhi. Jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni, na hili ni baya, watu wanatembea kwenda mbele, lakini mtumwa wa madeni kila kukicha anatembea kurudi nyuma. Ina maana mwenye madeni hata siku moja hatoboi, hawezi kufanikiwa katika maisha, kwa sababu hata ukiwa na maendeleo yako madogo utaisambaratisha shauri ya kudaiwa. Utaanza kuuza redio, utaanza kuuza TV, utauza gari, utauza nyumba. Hizo za nyumba ndio usiseme. Juzi juzi tulikuwa tunakuona mambo super, ukitembelea gari yako nzuri, iko wapi gari ile? Shekhe, umeiuza. Redio umenunua 200,000, ufikiri unaiuza vile vile? Unauza 50,000, shauri ya kudaiwa. Nyumba yako inakuja kutaifishwa hivi hivi, nyumba ya bilioni unauza milioni. Juzi juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, shekhe, una pesa? Nikamwambia unasemaje? Anambia kuna mabasi mawili yanataka milioni 140 Marco Polo, ina maana kila moja milioni 70. Yale mabasi bei yake moja milioni 400. Eti bosi anadaiwa, nyumba yake ishauzwa ili asiende ndani, kimfaacho mtu chake bado milioni 140 anaomba. Hebu angalia hasara kubwa ya namna kama hii. Unajiliwaza tu kimfaacho mtu chake, ndo unapoteza, ndo unapoteza. Umeshika simu yako ya milioni 1, anakuja mtu anakunyang'anya, anakudai 30,000 tu. Ukitaka simu yako niletee pesa yangu, ndo huna hiyo pesa, unapoteza hivi hivi. Na watu wengi kwa sababu ya madeni wamekopa sana mabenki, majumba yanaondoka, unasumbua familia, utakufa bure, utakufa bure. Ulikuwa una haraka gani? Kwa nini usikubali maisha ambayo Allah amekupa? Umeona unavyozidi kuwa na stress nyingi, madeni ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo pia jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni utoendelea mbele. Ukimwona mtu kafungua kiduka kaendelea, hana madeni. Lakini kama umefungua duka kwa kukopa, huo ni mtihani wa hali ya juu sana. Lazima tuyahofie madeni. Jambo la saba, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema thinking capacity yako inaondoka, ile power ya kufikiri, ubongo wako muda wote unawaza madeni na kukosa amani. Kwa hiyo pia ile kumbukumbu yako na kufikiri vitu vya maana inakufa, hata akili ya kutafuta pesa inapotea. So kila siku kichwa kinakuuma. Ukimsikia mtu da, Sheikh, nahitaji dua na madeni, hilo ndo la kwanza. Na kama ni mwanafunzi sasa, ndo utafeli masomo mpaka ufikiri nao unaharibika, shauri ya madeni. Jambo la nane, ukiwa mtumwa wa madeni. Jambo la nane, ukiwa mtumwa na madeni, wanasema hautoaminiwa. Uaminifu wako katika society utapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amanatu izza. Sikilizeni vizuri kipengele hichi, maneno simple tu. Kuaminiwa na heshima kubwa. Shekhe, ukiona jamii haikuheshimu ushapoteza kitu kikubwa. Mmoja asema thalathatun la taud, vitu vitatu havirudigi: azamanu idha madat, wathiqatu idha dhaat, walkalimatu idha kharajat. Vitu vitatu havirudi. Neno ukilitoa mdomoni alirudi. Waweza ukatoa neno moja ukafungwa, ukatamani nsingesema, ndo ushasema, hamna njia. Kitu cha pili, taimu ikipita hairudi. Da, kwa hiyo muda ule ule ndo mlipata pesa, sikujua bwana, ngekuja, ndo muda ushapita. Lakini kitu cha tatu, uaminifu ukikutoka haurudi tena. Kwa hiyo mtu wa madeni haaminiwi. Unajua kwa nini huaminiwi? Kwa sababu unaenda kukopa kwa ile dhiki, kwa lugha nzuri. Shekhe, hii biashara inatoka, mimi mpaka mchana nishaleta hizi pesa, Naomba mnipe. Watu wanakuona kwa kanzu yako, tena unasisitiza, nishawahi kuja kukopa hapa, si ndio mara ya kwanza, nipeni. Unahesabiwa moja, mbili. Ustadhi, usituangushe bwana, tumekupa kwa sababu ya heshima ya Sheikh Malenga. Ingekuwa si Sheikh Malenga tusinge, usiwe na wasiwasi shekhe, nitaleta. Wanakupatia. Ukishapatiwa kile kiasi, ule muda ulioahidiwa huji, unaanza kupigiwa simu ushiki, pigiwa simu, pigiwa simu. Si kwamba hutaki kushika simu, lakini ile simu ikipigwa tu kwanza inakupa pressure. Trrr, nani huyu? Da! Huyu sijui nitamwambia ananidai shekhe huyu. Da! Ehe. Hutaki hata kuisikia ikilia, una mute. Unawaza. Ukikaa kidogo kapiga. Anadai kama roho vile. Mwisho kabisa yule anakubadilishia namba ya simu. Akishakubadilishia simu, inaingia simu mpya. Huyu nani huyu tena? Unapokea huku una sita. Kwanza unaiweka loudspeaker, inaanza halo, unaitikia halo, nani? Ukisikia tu sauti ni yake, halo, na wewe unabadilika pale, halo, sikusikii, hebu sema halo. Si, sijui maiki mbovu hii, simsikii, na unamsikia, anakuona wewe msumbufu, wewe si mwaminifu. Nikwambieni ukweli wa Mungu, hata mimi binafsi nao baadhi ya marafiki zangu akija kuniazima pesa simpi, kwa sababu simwamini. Ni shekhe kweli, lakini simwamini, simpi, kwa sababu ukishampa hairudi. Kwa hiyo akija pale nitamwambia da, yani sasa hivi shekhe, yani kuna mtu kaja kuniazima pesa kama hiyo hiyo. Nasababisha watu wanasema uongo. Na kama utampa, unawekania hii sadaka. Huwezi kunielekeza mtu yule Sheikh Malenga anaweza akaniazima. Hebu nenda jaribu. Basi ukitoka tu pale unakuta simu inaenda kwa Sheikh Malenga. Je, jiwe hiyo ukimpa arudishi shekhe, usije ukamwadhima pesa, amekuja huko. Uaminiwi. Na hivi sasa tunasikitika sana. Sasa Shafii tunasikitika sana. Zamani za kale watu walikuwa wakiaminiwa sababu ya kuswali. Sababu ya sala tano ilikuwa ukienda pahala unapewa unarudisha. Hivi sasa sala imekuwa sio kipimo. Waislamu tunakuwaje? Ili mtu umwamini hivi sasa sio msikitini tena, kipimo ni kwenye miamala. Sala bado hazitutoshi. Tuna makanzu matapeli, tuna makanzu, tuna madeni, unabadilisha njia, unambadilishia simu, hupokei simu ya mtu na una amana ya mtu. Kigezo alikuamini, alikukuta msikitini, umemrusha hivi hivi. Hivi sasa sala tena imekuwa sio kipimo. Tunakuaje sasa namna kama hii? Kwa hiyo jambo la nane, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa huaminiwi, na wewe usikubali kutokuaminiwa. Nikuulize hivi sasa, haya maduka yote ya Shauri Moyo, wewe fundi, wewe mfanya biashara, wanakuamini au ndo ushawatia ndimu wewe mwenyewe unajua? Mtihani mkubwa. Jambo la tisa, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema utakuwa sababu familia yako kukosa furaha, na huu ni mtihani mkubwa. Hawawezi wakawa na furaha. Umekaa unasikiza redio, umeshika tama pale nyumbani, mkeo anakuuliza baba unaumwa? Ah, siumwi, niko sawa. Namkuta mama anadaiwa na hivyo vikoba, kashika kichwa, vipi unaumwa? Siumwi. Mara muda mchache watu wanakuja kukuharasi nyumbani, mzee, tumekuja kuchukua nyumba. Unaanza kufikiria kuihamisha familia, hii tabu gani? Mara unashikwa unapelekwa na mgambo na umepigwa pingu mbele ya watoto, watoto wanalia, wanaambiwa msiwe na wasiwasi, anarudi huyu, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo furaha kuingiza nyumbani ni kitu cha umuhimu kuliko chochote, lakini kwa sababu ya vile unavyodaiwa wanakosa furaha, na automatically tu mke anayekupenda akikujua unadaiwa anaumia. Ndio maana wanaume wengi anaficha madeni kwa mkewe. Mke akijua tu, we kumbe unadaiwa namna kama hii, sasa mimi ningefanyaje? Ndio ukope. Madeni si kitu kizuri. Cha mwisho, ukiwa mtumwa wa madeni, cha mwisho, ukiwa mtumwa wa madeni, imani yako itaathirika. Imani itaathirika. Kwanza utajihalalishia uongo ili umridhishe anayekudai. Hilo la kwanza. La pili, Inawezekana msikitini kuna mhadhara, unatamani kweli kuja leo Songea, leo Sheikh Malenga ana hutuba na ni mpenzi wako, utaka ukamsikilize, unatamani wewe Sheikh, twende basi msikitini. Lakini ukifikiria pale msikitini nadaiwa, huji Sheikh, mimi wacha nitaenda kuswali Morogoro, au utajizushia maradhi, koo langu leo linaniuma sana, natamani kwenda lakini siko sawa. Pia imani yako itaathirika, huwezi kuja msikitini. Nilikuwa na mzee wangu mmoja, nikifunga neno hili la madeni, alikuwa anamdai mtu kodi hapo tu Mbagala. Kodi ya nyumba kijana anadaiwa kweli kweli. Ukiwa na madeni unaweza ukaishi maisha ya ajabu kweli kweli. Anasema namdai yule kijana, namsubiri nyumbani haji, nakaa nje pale na mke wangu tunamsubiri. Tukiingia ndani tayari kashaingia ndani, tunamgongea, hey, kijana, mzee, tutaongea kesho, sijisikii vizuri. Asema huyu asubuhi kabla hajatoka tutampata. Tukitoka tukashaondoka. Tukamsubiri siku ya pili, tukakaa mpaka saa 4. Tulivyoingia ndani tu huyo kaingia ndani kama mchawi. Huyo asubuhi atoki, asubuhi tunakuja kashaondoka. Wiki nzima anatusumbua. Asema mke wangu kaniambia usipate tabu, tia kufuli. Akabana kufuli pale tap. Asema twende tukalale wala tusimlinde. Asema tulivyoenda kulala tukasikia tunagonga, oh mzee bwana, mzigo wako huu hapa, njoo unifungulie bwana. Alikuwa anakimbia shida, madeni. Madeni yalishawahi kumfedheha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, usikope. Sahaba mmoja alikuwa na madeni mengi mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqri wal kufr wa min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Na wewe omba dua hii, inshallah Mungu atakufutia madeni. La kwanza. La pili, mwaka huu mpya wa Kiislamu sema hivi, inshallah nitajinyima, nitalala njaa, lakini mwaka huu siweki hata shilingi ndani, ni mwaka wa kulipa madeni. Unaona, Mtume alikuwa hamswalii mtu anayedaiwa. Leo mtu akifa hapa tunatangaza nani anamdai, wewe unaona aibu, bora ungesema. Kwa sababu deni linadaiwa mpaka mbele ya umauti. Huko kwa Mwenyezi Mungu watu watapata shida sana, shauri ya madeni, na huko unakwenda kulipa thawabu zako. Kwa hiyo usirelax kwamba hawanidai tena, washasahau madeni yao, hata kama ni shilingi 100. Tafuta mtu, lipa madeni yao yote na usikope, ndugu yangu Muislamu. Tunamwomba Allah atupe taufiki tusidaiwe. Tunamwomba Allah atufungulie maisha yetu, tuishi maisha ya usahali, tulipe mahali tunazodaiwa, tulipe biashara za watu ambazo tumedaiwa. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il laghwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحات وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصيل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق.